Jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo tupo katika banda letu la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA hapa Sabasaba kwenye maonyesho ya 48, na VETA kama kawaida tumeleta vitu mbalimbali, na vitu ambavyo VETA tunavileta hapa ni kwa ajili ya kuendana na ule usemi au nia ya maonyesho ya Sabasaba katika kipindi tofauti tofauti. Na katika siku yetu ya sasa hivi ya Sabasaba tumeweza kuleta na kuonyesha huduma ambazo VETA tunazozitoa katika vyuo vyetu vya ufundi stadi, lakini shughuli tunazozifanya kama VETA, lakini pia na kuwaonyesha Watanzania pamoja na wawekezaji ni vitu gani wanaweza wakavipata kutoka VETA. Na katika kupitia na katika kuona ambavyo tumeviwasilisha, ndugu wa Tanzania, ni kwamba tumewasilisha vitu vingi, na tukianzia katika eneo la kwanza ambalo tunaonyesha ni aina gani ya mafunzo ambayo tunayatoa. Na katika aina ya mafunzo ambayo tumekuwa tumeyatoa, Watanzania wengi sana wanajua kwamba VETA ukija utapata ujuzi, utafundishwa aina fulani ya ujuzi, lakini tunapenda kusema sasa hivi kwamba tumeongeza ujuzi zaidi na kutoa ujuzi zaidi katika maeneo mbalimbali. Kuna maeneo kama mawili ambayo yalikuwa watu wanahitaji tuweze kuyatolea ujuzi. Eneo la kwanza tulikuwa tunahitaji kutoa ujuzi katika wenzetu wale wanaofanya kazi za ndani, lakini pia wanaohudumia wazee. Kwa hiyo VETA kama VETA tumeshirikiana na wadau wanaitwa CVM ambao tumetengeneza nao mtaala, na ule mtaala unaenda kuwasaidia sasa Watanzania kuweza kwenda kupata mafunzo hayo, kupata ujuzi huo ambao utawasaidia kwenda kuwahudumia wazee, kuwahudumia watoto, lakini pia na kufanya shughuli za majumbani hadi kupika. Mtu anafundishwa ili aweze kufanya kazi zake vizuri kwenye nyumba. Lakini hili tumelifanya pia kwa sababu tumeona kuna Watanzania ambao wanahitaji pia kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya hizi shughuli. Sasa ili waweze kwenda kule na kuweza kuwa na vyeti na kuweza kutambulika na kuweza kuwa na ujuzi ambao unatambulika, ilionekana ni vema tukaweza kuhakikisha kwamba tunatoa mitaala hii ili waweze sasa na wenyewe kuwa na ajira zinazoeleweka na ajira ambazo zinatambulika. Kwa hilo tumelitekeleza. Lakini pia kuna mtaala ambao tulikuwa tumeanza nao ambao tunaitwa Biomedics. Ni mtaala ambao tunasema unaweza kuwasaidia watu kwa ajili ya utengenezaji wa vifaa tiba mbalimbali. Sasa zile kozi zimekuwa zikitolewa katika vyuo vya ngazi za juu na kwenye vyuo vya katikati na chini kama vya VETA pia vilikuwa hizo kozi hazipatikani. Kwa hiyo na lenyewe pia tumeliweza kuliweka na mtaala huo umeanza kutolewa katika vyuo vyetu katika mkoa wa Musoma, lakini pia tumeenda pia katika chuo cha mkoa wa Geita ambacho ni kipya ambacho pia tumeweza kwenda kutoa mafunzo haya. Lakini sambamba katika utoaji wa haya mafunzo na VETA kama VETA tumekuwa sasa tumeshiriki katika maeneo mbalimbali. Tumeona kuna wawekezaji wanakuja hapa nchini. Tumeona sera ya nchi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema kwamba wawekezaji, viwanda vinahitajika kujengwa hapa nchini na viwanda viweze kuzalisha. Sasa kwenye viwanda kule wanahitajika waweze watu kufanya kazi na kutatua changamoto mbalimbali kwenye vile viwanda. Sasa VETA kama VETA tumekuja pia na mtaala lakini na kozi ambayo tunaitoa ambayo inaitwa Mechatronics. Kozi hii ni muhimu kwa watu ambao wanaenda kufanya shughuli kwenye maeneo ya viwanda. Viwanda vyetu nchini sasa hivi tunavijua vinatumia mitambo, vinatumia kompyuta, computerized system kwa ajili ya kuendesha kiwanda. Sasa zile mitambo ilikuwa zamani inamhitaji mtu aliyosoma mechanical, mtu aliyosoma electronics, mtu aliyosoma ICT, aliyosoma masuala ya huduma zingine tofauti tofauti. Sasa ile kozi inaenda kucombine. Ukimpata mtu maanake ni mtu anaenda kusaidia mtambo wako kama huo umeharibika, ana uwezo wa kufanyia marekebisho au kufanya installation. Kwa hiyo ni kozi ambayo tumeianza tokea mwezi wa 12 katika chuo chetu kikubwa ambacho cha Center of Excellence cha umahiri wa eneo la ICT kipo Kipawa, na ile kozi sasa hivi tunaitoa kwa muda mfupi.
Kwa wale watu ambao wamegraduate katika nafasi mbalimbali za vyuo na wanahitaji sasa kwenda kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia na lenyewe tumelifanyia kazi baada ya kusikia mahitaji katika soko la ajira. Kwa hiyo tumewatengeneza na hivyo tunaamini kwamba sasa wale wawekezaji wa kwenye viwanda ambao wanakuja hapa nchini kwa ajili sasa ya kuwekeza hawatopata shida kwenye kufanya installation, kwenye kufanya repair ya viwanda vyao, lakini pia kupata wafanyakazi ambao watahitajika kufanya kwenye maeneo ya viwanda vyao. Kwa hiyo hilo eneo pia tumelifanyia kazi na kuhakikisha kwamba tumeliwekea nguvu kazi na watu wanaweza kupatikana hapa nchini. Lakini sambamba na hilo tumejionea, baada ya hivyo tuna wanafunzi. Wanafunzi wetu wanafundishwa kozi mbalimbali ambazo zinapatikana. Lakini wanafunzi wetu wamekuja pia na kuwa na creativity mbalimbali. Na katika ujuzi au ufundi stadi tunataka sisi mwanafunzi sio tu kumfundisha, lakini tunataka pia yeye mwenyewe aje na innovative ideas ambazo zinaenda kutoa suluhisho kwa jamii, kwa sababu tunajua jamii zetu katika maeneo mbalimbali zinahitaji kupata suluhisho. Sio kila kitu unahitaji kukitoa nje ya nchi, lakini kumbe mtu ambaye tumekaa naye Tanzania anajua mazingira ya kile kijijini kwetu, ana uwezo wa kutuambia suluhisho la kuweza kupanda hapa mahindi, suluhisho letu ni hili. Mbinu tu ndogo, vifaa vidogo vidogo ambavyo havitumii umeme mwingi, havitumii nguvu kubwa, zinaweza tukatumia tu nguvu ndogo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumefanya innovations ambazo zimeingizwa sasa hivi na tunaenda kuziboresha zaidi. Na kama mmeweza kujionea, kuna maeneo ambayo wanafunzi na walimu wamekuja na drip. Sasa hivi unakuta kwamba tunasema yule pale hospitali nesi sio lazima saa zingine aende kila dakika anakuja kwa mgonjwa, anakuja kutizama drip imepungua, drip imefanya nini. Kumbe kuna vitu ambavyo vipo vina uwezo wa kusense na kumweza kumsaidia kuweza pale alipo, anajua kabisa kwamba ni mgonjwa sehemu fulani, ana uwezo wa kumhudumia. Lakini pia wamekuja na maeneo mengine ya ubunifu ambayo tunayafanyia kazi. Mfano sasa hivi tunaona kwamba kuna watu wanakaanga chips, wanahitaji kumenya viazi. Sasa vile viazi unaweza kukuta anahitaji kumenya gunia zima. Sasa ile gunia zima watu kuanza kutumia visu au tuagize mitambo kutoka nje. Kwa hiyo kuna vyuo vyetu ambavyo wameweza kuja na mashine ndogo ambazo zina uwezo kwa dakika moja kilo moja ya viazi na uwezo wa kumenya. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo tunasema sasa vinaenda kutoa suluhisho kwa jamii na suluhisho kwa wale wawekezaji na wafanyabiashara ambao wapo hapa nchini. Lakini sambamba na hilo tuna huduma na sisi tunatoa maeneo mbalimbali. Mmeona katika vyuo vyetu tunatengeneza huduma mbalimbali. Kuna vyuo vinatengeneza sabuni, vinatengeneza madawa mbalimbali yanayotumika majumbani, lakini tunatengeneza viatu, tunatoa kozi katika huduma za bidhaa za ngozi, za kutumia ile bidhaa ya ngozi kuiongezea thamani, kutengeneza viatu na kuja na vitu vingine. Kwa hiyo katika hayo maeneo tumeweza kuhakikisha kwamba tunajikita na kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana wa Kitanzania waweze kupata mafunzo na waweze mwisho wa siku kuweza kuja kulisaidia pia taifa. Lakini mbali na hivyo, sasa hivi tumekuwa kila mwaka tumekuwa tukileta huduma zetu wa kusaidia watu wale wenye mahitaji maalum ambao wamekuwa na wenyewe watu huko majumbani wamewaficha wakihisi kwamba huyu mtu hawezi kwenda kufanya kitu chochote. Lakini sisi kama VETA sasa hivi tunayo mitaala, tunazo kozi tunazozitoa kwa ajili ya wale watu wenye mahitaji maalum. Na sisi sasa hivi VETA tunasema wewe tuletee. Wewe unayemuona huyu hawezekani, sisi kwetu tunaenda kumtengeneza na mwisho wa siku ana uwezo wa kwenda kufanya shughuli mbalimbali. Kama mmejionea, wapo vijana ambao wanatengeneza majiko na sasa hivi na wenyewe pia wameweza kufundishwa, wamekuja sasa na kufanya development ya kutengeneza vifaa vya kuweza kuwasaidia wenzao wenye mahitaji maalum ili na wenyewe pia waweze kwenda kuweza kusoma kwa urahisi. Kwa sababu mimi naweza nikamfundisha kwa namna ambayo naona ni bora, lakini wenyewe baada ya kusoma wameona kwamba kuna changamoto gani labda mwalimu anaipata katika kutuelekeza. Kwa hiyo na wenyewe wamekuja na hizo vifaa mbalimbali vya kuweza kuwasaidia katika kufundishwa. Kwa hiyo na wenyewe hilo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo sisi nia yetu VETA tunataka mwananchi yoyote wa Kitanzania mwenye mtoto, mwenye ndugu, mwenye mjomba, shangazi ambaye ana mahitaji maalum, wewe mlete katika chuo chetu cha VETA. Sasa hivi tuko hapo Dar es Salaam, lakini tunaenda kusambaa katika vyuo vyetu vingine ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata hiyo huduma na anapata mafunzo na anaweza kufaidika na ujuzi unaopatikana hapa nchini. Lakini nipende pia kusema nchi yetu sasa hivi uwekezaji ni mkubwa sana. Wawekezaji wanakuja na sera za nchi zinakubali na wawekezaji wanaona kweli Tanzania ni sehemu mahali salama pa kuweza kufanya uwekezaji. Sasa katika kulifanya hilo, wawekezaji ni wengi wanakuja na watahitaji mwisho wa siku nguvu kazi ya kwenda kufanya kazi katika viwanda na katika maeneo ya uwekezaji. Sasa zile nguvu kazi zinaandaliwa wapi?
Nguvu kazi lazima sisi kama VETA ambao tuna jukumu tuweze kuziandaa nguvu kazi. Mkiweza kupita huku mtaona tulivyokuwa mwaka 20 mpaka 22 tulikuwa na vyuo takriban 29 hapa nchini ambavyo vilikuwa vinatoa huduma. Uwekezaji sasa hivi na idadi ya watu hapa nchini inaongezeka na duniani idadi ya watu inaongezeka. Mahitaji ya dunia ya bidhaa yanaongezeka. Uwekezaji unabidi kufanyika na wawekezaji wanakuja hapa nchini. Sasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeenda kuongeza vyuo vya ufundi stadi. Leo hii tunavyozungumza tumetoka kwenye vyuo 29 tuko kwenye vyuo 80 hapa nchini. Tupo katika mikoa na wilaya. Na baada ya kuona hivyo, Mheshimiwa Rais aliona sasa ni vema kila mwananchi wa Kitanzania pale alipo apate ujuzi. Sasa hivi kuna ujenzi unaendelea wa vyuo 65 hapa nchini. Umeanza na unaendelea, na ifikapo mwaka 25 vitakuwa vimekamilika. Vyuo hivi vipo katika wilaya zote na mkoa mmoja wa Songwe ambao ulikuwa una chuo cha mkoa. Sasa hivi vyuo vyote tunaenda sasa VETA kuwa na vyuo takriban 145. Vyuo hivi vitakuwa katika wilaya zote hapa nchini. Na hivi vyuo nia ni nini? Sio tu kuvijenga viwepo kila mahali. Kila eneo hapa nchini Tanzania lina uhitaji wake na lina shughuli yake maalum inafanyika. Kila mmoja hapa anajua katika mkoa wake, katika wilaya yake, unaweza kukuta wewe unalima kitunguu. Sasa sisi tunataka tumfundishe mtu kukilima na kukiongezea thamani kile kitunguu, ili na yeye aweze kuingia na kuongeza kwenye shughuli za kiuchumi, tuweze kwenda kufanya nini? Kufanya vizuri. Kwa ule ujuzi tunaotaka sisi kwa kila Mtanzania, na Mheshimiwa Rais ameona hilo, tuweze kuwafikia Watanzania wote kwa kujenga hivi vyuo, ndipo ambapo sasa tunaona kila Mtanzania aweze kushiriki kupata ujuzi, aende na yeye akajiajiri au akaajiriwe kwenye hivi viwanda vinavyokuja kuwekeza. Lakini pia mwisho wa siku tunataka kila Mtanzania aweze kwenda sasa kuwa na ujuzi. Kila Mtanzania, kila mtu awe na ujuzi. Yaani hata wewe nyumbani kwako uwe na uwezo wa kutoa balbu na kuifunga. Ili sasa tukiwa na hilo taifa lenye kujua kila kitu, maana yake litakuja kuwa na taifa ambalo linahitaji kuwa na kuboresha na kufanya innovation kila siku. Na tukifanya innovation, maana yake sasa na sisi ndipo tunapoenda kuwa katika yale mataifa makubwa yenye uwezo wa kutengeneza bidhaa nchini na kuweza kuziuza na kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo naamini hivi vyote tunavyoenda kuvifanya na Mheshimiwa Rais anavyoenda kuvifanya ni kwa ajili ya vyuo, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wapate ujuzi na waweze kwenda kujitegemea na kuingiza kipato wao binafsi na kuongezea taifa pia kipato.